Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allah minha. Bisanad muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. صدق الله العظيم. Baada ya kumaliza kisa cha Dhul-Qarnain alayhi salam, sasa Mwenyezi Mungu akazungumza habari ya kiyama. Akasema kwanza kule akasema, watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fajama'nahum jam'a, tukakusanya wote, ay alkhalaiqa, viumbe vyote, fi makani wahidin, pahala pamoja, yaum alqiyama, siku ya kiyama, hufatan, miguu chini, ghurlan, kila mmoja kama alivyozaliwa, akutahiriwa na govi lake, kila mmoja rabi rabi nafsi. Anasema Mwenyezi Mungu fajama'nahum jamaa, kisha akasema wa aradna jahannama yawmaidhin lilkafirina Allah. Qarrabna, manake tutaikurubisha, imekuja kwa madhi kwa maana ya tahqiqi, manake hakika sasa hichi kitu kitakuja, hakina shaka yote. Kama unapotamka fi'il madhi, jaa Zaidun, Zaid amekuja, huna wasiwasi kati ya mtu kwamba amekuja Zaid. Basi na hicho kiama Mwenyezi Mungu akileta hapa fi'il imekuja kwa madhi, wa aradna maana qarrabna, kwamba hii ni hakika, haina shaka. Tutaikurubisha jahannam yaumaidhin, siku hiyo, lilkafirina, kwa makafiri, Allah kuikaribisha, yani kuikurubisha ni kama ni taukidi hiyo. Alladhina, makafiri wenyewe badali hiyo, alladhina, makafiri ambao kanat ayunuhum, yalikuwa macho yao, badali min alkafirina, hii ni badali hii alladhina, badali min alkafirina, maana hata ukiondoa alkafirina basi inakuja maana bila kuharibika, kama vile utasema waaradna jahannama yawmaidhin lilladhina kanat ayunuhum, unaona, kwa wale ambao imekuwa ile macho yao, uoni wao, maana badal min alkafirin, hiya alladhina badal katika ile alkafirin. Fi ghita'in, yalikuwa ndani ya kifuniko, kizibo, an dhikri, kutokana na utajo wangu. Macho yao yamekuwa pazia, hayaoni utajo wa Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'an. Wakanu, na walikuwa la yastati'una sam'a, pia walikuwa hawezi kusikia, hawezi kumsikia Mtume za sallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishatia uziwi, hawataki kusikia. Wa aradna jahannama, tutaikurubisha jahannama yaumaidhin, siku hiyo. Anasema Sheikh Ahmad Sawi, qawluhu qarrabna ay adhharna, tutaidhihirisha, bihaithu, kwa namna ambayo yakununa mushahidina laha, watakuwa wenye kushuhudia live, wanaona jahannam ile pale makalia mbele ya macho yao, wala hawana njia kukengeuka wapite njia nyingine waihepe, ile ndio itakuwa ndio masiri yao. Yaumaidhin, siku hiyo, in kana almuradu bihi yawm almawqif, ikiwa makusudio hiyo siku ya mawqif, falardhu ala haqiqatihi, basi hiyo ardhi kule kuonyeshwa ile jahannam itakuwa hakika sahihi hapa jahannam, na italetwa jahannam, itakuwa inakokotwa, maana inaburutwa na malaika na minyororo. Sasa akili zetu haziwezi kufahamu.
Moto huu vipi utakuwa unavutwa na malaika? Na malaika ni viumbe wenye nguvu, ni viumbe wakubwa, utakuwa wanaileta ile jahannam. Ni kiumbe Mwenyezi Mungu kaiumba, kama alivyoumba kaumba pepo, kaumba na moto. Na anasema in kana almuradu bihi yawm almawqif, ikiwa makusudi yake ni ile yawm almawqif, siku ile kisimamo, fal ardhu ala haqiqati, kule kuoneshwa ile pepo moto itakuwa hakika, sasa utaona moto huu, bimaana takribu, kwamba utakurubishwa, wal idhari, na kudhihirishwa. Wa in kana almuradu baada infidadhihi, baada kuondoka kwake ile siku, manake fasifa almuradu bil ardi imtizajuha bihim, itakuwa ule moto kuchanganyika kwake na hawa watu. Watu wako ndani ya moto sasa, changanyika na moto. Fayakunu kinayatan, itakuwa kinayatan ni mafumbo, an dukhulihim fiha, na kuingia kwao, kwamba watauingia moto, wataadhibihim, na kuadhibiwa kwao, biha, kwa huo moto. Wa faidatu taakidi, na faida kutilia taakidi kusema waaradna yawmaidhin waaradna jahannama yawmaidhin lilkafirina ardha, hili nalo kurudia tena taukidi. Nini faida yake? Anasema wa faidatu taakidi, na faida kule kutilia mkazo, ala alawwal, ila mwanzo ile, in kana muradu banfidai ala alawwal, kwa mwanzo alishara, kwamba ni ishara ila annahu lam yakun bainahum wa bainaha hijab, hapatakuwa baina yao wao na ule moto pazia, kuna pazia. Akaendelea kusema Sheikh Jalaluddin Mahalli aliposema wakanu la yastati'una sam'a. Kwanza akasema alladhina, akasema alladhina kanat ayunuhum badalu min alkafri fi ghita'in an dhikri, wale ambao wamekuwa macho yao yale, manake macho yao basairuhum, uoni wao ule, uoni wao ule, la yastati'una, anasema alladhina kanat ayunuhum badal min alkafri fi ghita'in, katika kifuniko, kwa kifuniko macho yao, an dhikri, na utaji wangu, ai alquran, na Quran. Fahum, na wao, umyun, ni vipofu, la yahtaduna bih, hawaongoki kwa hii Qurani. Namna walivyokuwa wakielezwa na Mtume sallam haiwathiri, na kule kumuona Mtume sallam ilikuwa inatosha wao waathirike, lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia. Man yahdillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ndo haya amekutana nayo, yuko zaidi alhadi kuliko Mtume sallam. Basi Mtume alikuwa analingania, ndo haya aliyosema wa man yudlil fala hadiya la. Mwenyezi Mungu ataka wapotee hawa. Wakanu la yastati'una sam'a, walikuwa pia hawawezi kusikia, ay la yaqdiruna, hawawezi an yasma'u min an-nabi, hawawezi kumsikia Mtume sallallahu na kumsikiliza, ma yatlu alaihim, kile ambacho anawasomea wao, sababu bughdhan lahu, hali ya kuchukia wao, wanachukia, inawakera ile Qur'ani wao kusikia kabisa, nafsi zao hazina raha. Hii ndio dhiki Mwenyezi Mungu aliwajalia. Fala yu'minuna bih, basi hawamwamini yeye Mtume sallam, wakahawamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kauluhu la yahtaduna bihi ay la yatta'idhuna, hawaedheki, hawaonyeki wakionywa na ile Qur'ani. Kipo zaidi cha kumuona mtu akaanza kuonyeka baada ya Qur'ani. Qur'ani ndio itaweza kumuonya, ikiwa hajaonyeka kwa Qur'ani si rahisi kuonyeka tena na mengine. La yatta'idhuna, hawaonyeki, wala yu'athiru fi qulub, wala Qur'ani haiwathiri katika nyoyo zao. Qawluhu la yastati'una sam'a ay samaa qabuli, hawezi kusikia ile kumkubali mtume na maneno anayosema, bali wao wakimfanya stihizai, kumfanya huyu ni mchawi, huyu ni mshairi, ni muongo, yote anamsingizia. Ay samaa qabulin wa fahmin, Kusikia ambayo ya kuweza mtu kupokea akakubali na kufahamu. Sababu yote iko hawezi hiyo, liwujudi alhijabi almani'i lahum, kwa sababu patikana kiziwizi, pazia ambayo yenye kuzuia kwa wao wasiweze kumfuata mtume na kumkubali. Min dhalika, na hilo. Afahasiba alladhina kafaru, hivi wamedhania ambao wamekufuru, an yattakhidhu ibadi, kuwafanya waja wangu, min duni, asiyekuwa mimi, auliyaa, kwamba ni miungu. Inna, hakika yetu sisi, atadna jahannama, tumeiandaa jahannam, lilkafirina, kwa makafiri, nuzula, ndiyo pahala pa kushukia kwao. Hii ni istihzaan. Pahala mtoni vipi pahala pa kushukia mtu? Kama walivyokuwa wanamfanyia istihzai Mtume sallam, wakifanya istihzai Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu naye mukabili wao anawaambia hivi, anasema afahasiba alladhina kafaru, hivi wamedhania ambao wamekufuru, an yattakhidhu ibadi, kuwafanya waja wangu, ay malaikati, malaika wangu, wa Isa na Isa, wa Uzaira na Uzair, Uzaira na Uzair. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah. Wote wamekufuru. Hawa Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto wa Mungu, na hawa Manasara wanasema Isa mtoto wa Mungu. Na kuna kundi linawaabudu malaika, sijui wasabiuna hawa, Na kuna kundi wanaabudu nyota, kuna kundi linaabudu jua, kuna kundi wanamwabudu mwanadamu mwenzao, kuna kundi la hatari zaidi, wanaabudu sio vitu cha mtu mwenye akili zake, anaabudu chombo anacho kama, lakini anaabudu chombo cha mwenziwe. Mtihani mkubwa, msiba mkubwa binadamu. Yani binadamu kakirimiwa na Mwenyezi Mungu, alafu anakuja kuendelea na Mwenyezi Mungu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Ndio watu kama kwa sababu ya kupotea kwao. Yani binadamu vipi mnaabudu? Ndio yale mambo kisa tunakurudia kila wakati. Sayyidina Umar alikuwa akicheka, kuna mambo akiyakumbukia jahilia, kuna mambo alikuwa akikumbuka, kuna jambo moja likimchekesha na kuna jambo moja likimliza. Ile la kumchekesha anakumbuka kile kisanamu alichokitengeneza kile cha tende, akaenda akafanya ndo Mungu wake. Sasa kashikwa na njaa, alipofika na njaa akawa sasa hana namna kujizuia, akawa anamega sasa kidole, yule Mungu wake anamkata kidole, akamtoa sijui sikio, akamtoa mdomo, sijui mtoa pua. Basi kila akikumbuka anasema, anacheka, anasema kweli nilikuwa nimepotea mimi. Na lingine alikuwa likimliza akimkumbuka yule binti yake yule alikwenda kumzika hali yako yuko hai. Yule binti kaenda kachimba kaburi, mchanga ule unamuingia yeye kwenye ndevu, ule mtoto anamfuta babake ndevu, mtoto hajui nini kitakachoendelea. Baada ya kuchimba kaburi kisha nini ile shimo na kupanda juu na kumsukuma ule kuingia ndani na kumfunika, ndio sababu ya kumua. Kila akikumbuka hivyo sasa akitoka na machozi analia, anasema nimefanya balaa kubwa mimi. Lakini Uislamu, mtu akiwa si Muislamu akiingia na Uislamu unafuta yote yale. Hii ndio rehema yake Mwenyezi Mungu. Na aliye Muislamu akifanya maasi afanye atakayofanya, akirudi kikweli kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamkubali. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Kwa hivyo hawa jamaa hawa wanakufuru, alafu wanadhania kwamba wao wale wanayofanya kwamba ni mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu anasema afahasiba alladhina kafaru, hivyo wamedhania ambao wamekufuru, an yattakhidhu ibadi, kuwafanya waja wangu. Hili jambo linachukiza sana. Hakuna jambo linamchukiza Mwenyezi Mungu kama shirki. Inna Allaha la inna Allaha
La yaghfiru an yushraka.
na
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka.
inna Allaha la yaghfiru an yushraka min wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Mwenyezi Mungu hasamehi kabisa, kafuta kushirikishwa. Hakuna dawa ya mtu kuokoka, labda mtu awe ametubia. Akitubia basi Mwenyezi Mungu anapokea toba kwa masharti zake. Lakini mtu akaja akafa hali ya kuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu, amekwenda na maji. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, yaghfiru ma yasha'u ghaira shirki bihi khuludu nari duna shakki. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote pasina isipokuwa shirki. Na hiyo shirki mtu atakwenda motoni milele tena pasina ya shaka.
Balaa la shirki hilo. Kwa hivyo shirki ni kitu kibaya sana. Hawa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, ndio kumfanya Mwenyezi Mungu ana mtoto, na wengine kuabudu malaika, wengine kusema malaika hawa ni wanawake, banati zake Mwenyezi Mungu. Wakati huyo huyo anasema huyu malaika ni banati wa Mungu, banati wa Mungu hawa. Yeye akiambiwa akapata mtoto wa kike anakasirika, wakati huo wa jahilia. Vipi leo sasa wao wanamgoza Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio mwenye watoto wa kike? Sasa hizi zote hizi ni katika mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kuna jambo linamkasirisha Mwenyezi Mungu kama kumshirikisha. Mtu kama hakumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni wepesi sana kumsamehe. Tumesoma hadithi nyingi za rajaa. Kuna watu hawakufanya khairi katu, Mwenyezi Mungu awasamehe. Zipo hadithi ndani ya Sahih, tunasema kila siku. Kama yule mtu alioua watu 100 wale malaika walipokuwa wananyang'anyana walisema nini wale malaika wale wa adhabu? Wanasema huyu hakufanya khairi katu. Wale wengine wanasema nini? Ndio, lakini huyu kaelekea kwa Mola wake hali ya mwenye kutubia, na Mungu kamsamehe. Na yote ni mipango yake Mungu ataka kumsamehe, ni kuonesha kwamba mimi nasamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Madhambi yote Mwenyezi Mungu anafuta isipokuwa hiyo shirki hiyo. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye Mwenyezi Mungu msamehevu. Tena aya ya rajaa ya kumfanya mtu asirudi nyuma, aseme kwamba Mwenyezi Mungu kumbe anasamehe yote. Na ziko aya nyingi. Mesahau kuna aya ya Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi rahmatullah alayhi, alitaja kuna kisa Mtume sallam akiwauliza masahaba aya ipi ilikuwa ina rajaa. Nisahau ile alikuja kama wakataja masahaba aya hii ndio itaja na nyingine ye ambayo waman yadhrib nafsahu au nyingine waman adhamu mimman ili waman ya'mal su'an au yadhrib nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha tawwaban rahima walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Wamestaja baadhi ya masahaba, kaja kaitaja aya moja, sio hii ambayo nilitaja mwanzo, ambayo ndio hiyo ndio ya rajaa arja ilikuwa matarajio zaidi kuliko zote, kwamba Mwenyezi Mungu anampokea mja wake na kumsamehe. Kwa hivyo jambo kubwa Muislamu kutomshirikisha Mwenyezi Mungu. Muislamu yote achukue hadhari sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na shirki ni mlango wa balaa kweli kweli. Shirki ni mlango wa balaa na una mitego mingi. Katika balaa la shirki pia hii ria, Mtume sana akasema arriyau hii shirku saghir, ni shirki iliyokuwa ndogo na ina balaa kweli kweli. Kuna hadithi ile ya Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alipoonana na mmoja katika walioonana naye, nani huyu sijui, kuna mmoja katika tabi kaonana na huyu Sayyidina Muadh, anambia wewe bwana, muonana na Mtume Mwenyezi Mungu, umeshiriki pamoja naye katika vita, umemsikia Mtume sallam, umeona akifanya ibada, ana shauku kwa kweli huyo mtu. Anamwambia Mtume sallam, anamwambia Sayyidina Muadh, hebu nielezee huyu bwana wewe namna ulivyokaa naye, namna ulivyomuona, namna ulivyofaidika kwake. Anasema nilipomwambia hivyo kwanza Muadh akaangusha kilio akalia, wewe hata yule bwana anasema nilifikiria hatonyamaza. Kisha akaja akainuka akaanza kumsimulia hadithi ambayo Imam Ghazali kaitenda na Bidayatul Hidayah. Anasema atafanya amali mmoja wenu, zile amali zilizokuwa nzuri malaika watazichukua, wanazikongowea, wanazifurahia, wanakwenda nazo kama anampelekea bi harusi kwa mumewe. Wakifika kwenye wingu wa kwanza, malaika wale kwa wingu wa kwanza waambia, ha, vipi, nakwenda wapi? Ah, hizi amali za mja fulani tunakwenda nazo huko mbele. Ambia mimi nimewekwa hapa, isipita amali ya mtu mwenye hasadi. Na si lazima kwamba mlango huo mbingu ya kwanza kuna hasadi. Kila mlango katika mbingu kuna kawekwa bawab akae azuie amali iliyokuwa ina ila. Hivyo hivyo wingu wa pili malaika watazidi kuwa na kishindo zaidi, amali ya mja huyu watapita naye katika wingu wa kwanza, wingu wa pili, mimi nimewekewa hapa, asipite mja mwenye amali mwenye ujubu. Hivyo hivyo mpaka kafika juu mwisho, mpaka amali zinakwenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajimwaga pale malaika, hizi amali za mja wako ya Rabb. Ambia kweli huyu ni mja wangu na nyinyi mja wangu huyu, amali hizi huko mwisho huko ndo nakumbuka huko. Hatua ya mwisho, ambia huyu kamtaka mtu ambaye alimkusudia sio mimi, Kwa hivyo rudi, na kila amali kwenda katika mlango zikikataliwa, yule malaika anaambia rudini nazo, mpigeni nazo usoni amali zake hizo. Hiyo ya mwisho hiyo ndio zimeshavuka mbingu zote, fikiri wewe. Mpaka ikafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia huyu anaye aliyemkusudia sio mimi. Na ndio hiyo kufanya ria, akafanya kwa sababu ya ria kuonesha watu. Naudhu billahi min dhalik. Akamwambia mrudishi, wanaambiwa mrudishieni huyo, mpigeni nazo usoni. Na baada ya kueleza hivyo Muadh bin Jabal, ule bwana anasema sijamuona mtu anayesoma Qur'ani kwa wingi kama Muadh bin Jabal. Qur'ani anasoma kwa wingi sana. Sasa hadithi kama hiyo Imam Ghazali kaitenda Bidayatul Hidayah, inataka mtu aogope sana masala hii ya shirki. Mwisho huko ndio mkuja kukamata amali ile haikubaliki kwa sababu mtu kafanya ria. Na ria nini? Ashirku al-khafi, au riwaya nyingine inasema ashirku as-saghir, ni shirki iliyojificha au shirki iliyokuwa ni ndogo. Na akatuambia kuna riwaya nafikiri hadithi ile dua tunasoma katika khatma zile, mtu akasema Allahumma inna na'udhu bika an ya Allahumma inna na'am an Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Akariri mtu mara tatu, habari kila baada ya swala tano aisome hii mara tatu. Hii ni dawa kubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu kumwepusha mja wake na kufanya shirki. Mtu anaweza kujiona anafanya amali, kumbe imeharibika, haikubaliki kwa Mungu. Shetani anafanya kila kitu kwa kumuingia muumini iharibike ile amali yake. Sasa hii shirki ni balaa kubwa, Mwenyezi Mungu hakubaliani nalo. Inaweza kujiona mtu mimi siendi kwa mganga, simshirikishi Mungu, ambaye ana mtoto, kumbe ana jambo kama hili, hafanyi, haoni raha mpaka watu wamuone, watu wamsifu, wamefanya kitu kadhaa, au katoa sana huyu bwana, huyu oh, mtoaji sana huyu bwana, anaswali sana huyu, huyu oh, huyu dai huyu bwana, siku hizi ndio na msomeshaji mkubwa, vyombo vyote vinamtambua yeye bwana. Sasa vile yeye anasikia. Sasa mambo kama haya, naudhu billahi min dhalika, yanaharibu. Sasa ikiwa mtu amesoma, na hususan hii tasawuf inapigwa vita hii, hii ndio dawa kubwa hii ya kujua mtu kila illa alikuwa nayo. Kila ukisoma ndani ya tasawuf utaona hii yale maneno wewe unaambiwa wewe. Na ubaya ulioko hivi sasa, darasa ikimgusa mtu, mtu anasema kanilenga mimi leo, kanikusudia yule toka mwanzo darasa mpaka mwisho. Hiyo ndio maradhi alikokusema. Lakini ikiwa kila mtu atakaa atayasikia alikuwa ndani darasa, akajitizama yeye mwenyewe tu nafsi yake, basi pale mtu ndio itamwathiri darasa. Hasa kama jamaa hawa hakuathiri ile samaa kabuli kwa Mtume sallam. Waliona kila mmoja kwamba mimi bwana huyu bwana anatukusudia kutukera sisi na maneno yake haya, anatutukania miungu yetu, anatukania wazee wetu. Kumbe watu wanaongozwa, wanavutwa waingia katika hilala, lakini walikuwa hataki. Na Mungu ndio kawajalia hivyo. Akiendelea kusema hawa wamemshirikisha Mwenyezi Mungu, afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi ay malaikati wa Isa wa Uzaira min duni, asokuwa mimi, auliya wakafanya kwamba arbaban, miungu. Mafulu thani, hii mafulu ya pili, liyattakhidhu, ittakhadha ina mafulu wawili, wa kwanza ndio hiyo ibadi, ya pili auliya. Tuba naam. Wal mafulu thani li hasiba, na hii hasiba pia afahasiba alladhina, pia inataka mafulu wawili, na nasema wal mafulu thani li hasiba mahdhufun, imeondoshwa. Kwanza afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu, an yattakhidhu hii ndio mafulu ya kwanza, hii jumla nzima mafulu ya kwanza ya afahasiba. Sasa sema wal mafulu thani, na mafulu ya pili ni hasiba mahdhufu, limeondoshwa. Almaana adhannu, hivyo wamedhania, anna al-ittikhadha ndio mafulu ya kwanza, kwamba kule kufanya almadhkuri iliyofanywa ile kumfanya kuwafanya waja Mwenyezi Mungu kwamba ndio miungu, kwamba nini? Mafulu ya pili, la yubghidhuni, kwamba hainibughudhi mimi kunchukiza, wala uaqibuhum alayhi, kwamba na mimi sitowatesa kwa kule kunishirikisha mimi. Kalla, hivyo sivyo, nitawaadhibu na linanichukiza mimi na nitawaadhibu kwa sababu wananishirikisha. Na katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu hataki kushirikishwa, ile tauhidi ya kwanza kumfanya mtu kuingia na Uislamu ilionyesha kwamba mtu kukataa kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio ile ataka katika dua al-iftitahi, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin La sharika lahu wa bidhalika jambo gani? Na huko kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwamba hana mshirika, umirtu, nimeamrishwa, wa ana mina muslimin, na mimi katika Uislamu. Kwa hivyo hii shirki mtu atahadhari kweli kweli kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakubali yoyote atakayemshirikisha ayo atakapokuwa. Mwenyezi Mungu hatumsamehe na atakaa milele ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik. Kama mtu amekufa hali ya kuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu na hakutubia, atakaa milele, hata kama huku duniani akionekana kwamba ni sharifu au shekhe au ni imamu mkubwa, maadamu alikuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu, balaa kubwa itakuwa kama ndio kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hivyo almaana, maana adhannu, hivyo wamedhania anna al-ittikhadha almadhkura, kule kumfanya Mwenyezi Mungu kuwachukua hawa waja wake wakamfanya kwamba ndio miungu asiokuwa yeye Mwenyezi Mungu, la yubughidhuni, hii ndio mafulu ya pili, hainibughudhi mimi kunchukiza, wala uaqibuhum alayhi, na kwamba mimi sitowatesa wao. Kalla, sema hapana. Inna, hakika yetu sisi, a'tadna, tumeandalia jahannama, jahannamu hii, lilkafirina, kwa makafiri. Naona kirudia tena Mwenyezi Mungu kule nyuma akasema wa aradna jahannama yawmaidhin lilkafirina, hii hawa makafiri, hii siku hii itakuwa ni nzito sana siku ya Kiyama. Siku itakuwa ni nzito kwa makafiri. Inna, hakika yetu sisi, a'tadna, tumeandaa jahannama, jahannamu hii, lilkafirina, kwa makafiri, nuzula, kwamba ndiyo pahala pa kushukia. Kama mtu kaekewa ugeni, kaandaliwa mtu mgeni, hapa ndo manzili yako bwana, ukifika wewe ndo mtu wa first class hapa wewe ndo five star hoteli yako utashukia huku wewe mgeni wewe. Sijui kama tena kuna 4 stars, sijui 3 stars, kila mmoja anzilu nasa manazilahum, kila mmoja atashushwa kwenye mashukio yake anastahiki. Anasema qawluhu afahasiba alladhina kafaru, alhamzatu dakhilatu ala mahdhufi wal fa'i atifatun, hamza pia imeingia katika ile kilichoondoshwa kile, ndio kaeleza huko ndani. Adhannu, hiyo adhannu ndio imeondoshwa hiyo, sawa eh? Wale wanaofuatilia kwenye hii ndani Jalaleni, maana adhannu ndio hii hamza imeingia kwenye hii kilichoondoshwa. Kilichoondoshwa nini? Adhannu, hivyo wamedhania wao, sawa. Walfau na fe inaingia hapo, hiyo fe afa, sawa, hiyo fe inaingia hapo, atifatun ala dhalika almahdhuf, imeatifia katika hicho kilichoondoshwa. Naam. Wataqdiru akafaru, hivyo wamekufuru. Fahasibu, wakadhania, ila akhirih. Hiyo alif lam na khema ila akhir, mpaka akhir ibada ilivyokwenda. Wal istifhamu litawbikh wat taqrir, istifhamu hii ni kwamba ni ya kuwakemea na kuwarudi hawa, kuwatia kishindo kwa juu kwamba hili jambo alifanya jambo kubwa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qawluhu ay malaikati wa Isa wa Uzaira, ashara bidhalika, ameashiria hivyo ila tanawuihim, kwamba jamaa wana sampuli mbalimbali za kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kuna alomfanya Uzairi mtoto wa Mungu, kuna alomfanya Isa mtoto wa Mungu, kuna wachukua malaika kwamba ndio miungu. Unaona, anasema tanawuhum fil kufri, sampuli mbalimbali zao kule katika ukafiri. Falmushrikuna, washirikina, yaabuduna malaika, washirikina wanaabudu malaika. Wanasara yaabuduna Isa, manasara wanamwabudu Isa. Walyahudu yaabuduna al-Uzair, na hao mayahudi wanamwabudu Uzair. Naudhu billahi min dhalik. Huyo Uzair anasema hadha laqabuhu, hii ni laqabu yake. Wa ismuhu anaitwa Qitfirun au Itfirun, Qitfirun au Itfirun, ndio Uzair. Uzair yule ambaye alifishwa miaka 100 alafu Mungu akamfufua. Alikuwa na punda wake. Sasa mwisho akawa wakamuona huyu mja mwema, basi imewapelekea shetani akawa zaidi, mpaka akasema huyu bwana ni mtoto wa Mungu. Na mnapokuwa mwema huyo haiwezekani.
Qawluhu min duni ay ghairi, asiyekuwa mimi, wa huwa sadiqun bi kaunihim, na hilo lenye kusadikisha kwa kwao, yushrikuna maahu fil ibada, wanawashirikisha na hao waliotajwa na Mwenyezi Mungu katika ibada, au khasuhu, au wamehusisha sa bil ibada, kufanya ibada duna upasina Mwenyezi Mungu. Ima wanawashirikisha hawa waliotajwa pamoja na Mungu, hawa wote tunaabudu, tunaabudu huyu Mungu, tunaabudu na Uzair kwa Wayahudi, tunaabudu huyu Mungu, tunaabudu na Isa kwa Manasara. Washirikina tunaabudu Mungu, lakini hatuabudu na malaika pia tuabudu. Au wanaabudu peke yao hawa pasina Mungu, wakimwabudu peke yao shirki, wamekufuru kabisa. Huwa al-maf'ul thani li hasiba mahdhufun, aliposema kwa Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah, ay wal awwal, na kwanza pia qulu an yattakhidhu, kuliko wafanya ila akhiri, ndio maf'ul wa kwanza. Wa taqdiru, na taqdiri, adhanna al-kafirun, hivyo wamedhania makafiri, ittikhadhahum ibadi, kule kufanya kwao kuwafanya waja wangu, minduni, wasiokuwa mimi, kuwafanya nani, arbaban, kwamba miungu, la yughdhibuni, kwamba hainikasirishi mimi, bal huwa mughdhibun li, ni jambo lenye kunikasirisha mimi, wa uaqibuhum alayhi, na mimi nitawatesa. Wa bitafsiri al-awliya bil arbab, na kutafsiriwa hii al-awliya kwa maana arbab, indafa'at shubhatu min man yaz'amu, itakuwa kama imeondoka shubha kwa yule anayedai anna mahabbata al-awliyai wa ziyaratahum ishrakun, kwamba kuwapenda mawalii na kuwafanyia ziara, kuwatembelea mawalii sawa wakiwa hai wakiwa wamekufa, kwamba ni shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wastadallu, na wakatoa dalili bimithli hadhihi al-aya, kwa mfano aya kama hii kwamba afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi. Hawa jamaa wanapenda kuchukua aya hawazijui hata sababu nuzuli, kuwasukumizia Waislamu waliokuwa wanafanya mambo kama ya khairi. Sasa anapiga mfano huyu Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, anasema wa bitafsiri al-awliyai bil arbab, alieleta tafsiri huyu Sheikh nani Jalaluddin huyu al-Mahalli kusema fahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, ya akasema arbaban, tafsiri hivyo sio. Sasa huyu Sheikh Ahmad anasema wa bitafsiri al-awliya bil arbabi indafa'at shubha, mtakuwa kama imeondoka shubha man ya shubha na shubhata indafa'at shubhatu man, imeondoka shubha yule ambaye yazamu anadai anna mahabbata al-awliya, kwamba kuwapenda mawali wa ziyaratahum, na kuwatembelea sawa wakiwa hai wamekufa, ishrakun, kwamba ni kushiriki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Watu wakali na dini hii nyingine. Wastadallu, wakatoa dalili bimithli hadhihi al-aya, kwa mfano aya kama hii, fayuqalu, husemwa in kana i'tiqadu al-awliya ala sabili annahum yadhurruna al-khalqa wa yanfa'unahum bidhawatim, anasema ikiwa itikadi kuitakidi kwamba itikadu al-awliya, kuwatakidi hawa mawali ala sabili, kwa njia kwamba annahum, wao hakika wao, yadhuruna, wanadhuru al-khalqa, kwa dhuru viumbe, wayanfaunahum, na kwamba mawali ndio wanaonufaisha viumbe. Ikiwa itikadi ndiko hivyo, bidhawati, kwa dhati sawa kwamba hawa mawali ndio wanadhuru watu na hawa mawali ndio wanaonufaisha watu, ikiwa itikadi iko hivyo, anasema fa muslimun annahu famuslim, lenye kusalimishwa kwa musallam, annahu ishraku, kwamba hiyo ni ishrak, kumfanya shirki. Wa ama in kana la itakuwa ni shirki, haina shaka. Mtu anaitikadi kwamba huyu wali yeye ndio anadhuru na kwamba yeye ndio ananufaisha, atakuwa amepotea. Ndio anasema Sheikh Ahmad Sawi, wa ama in kana la sabili, ama ikiwa katika njia hii, annahum ibadun, kwamba hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu, ikhtaru khidmata rabbihim, wao hawa waja hawa mawali wamechagua, wamekhtari khidmata rabbihim, kumhudumikia, kumtumikia Mola wao, wa ibadatihi, na kumwabudu. Fakhtarahum, na yeye Mwenyezi Mungu kawachagua. Fakhtarahum, Mwenyezi Mungu naye akawachagua. Wa ahabbahum, Mwenyezi Mungu naye akawapenda. Fahadha al-i'tiqad, hii itikadi hii munji min al-halal min al-mahalik, ni yenye kumwokoa mtu na kwenye kuingia katika maangamivu. Tuone itikadi hawa mawalii hawa wapo katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, hawa mawalii hawa ni wapo katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu amewachagua hawa na Mwenyezi Mungu amewapenda. Basi hii itikadi kama hii, fahadha al-itikadi, itikadi kama hii munji min al-mahalik, inamokoa mtu na maangamivu. Na hii ndio itikadi ya Ahli Sunna Jamaa. Wanajua mtu fulani huyu ni wali, watu wana itikadi naye, wanajua huyu ni mtu ambaye yuko karibu na Mungu, kwa sababu mutaabid, kashikamana na ibada, na watu mpaka wamekuwa na itikadi naye, na mambo ya kudhahiri anaonekana kwamba huyu mtu mwema, anaonyesha makarama na yote, kwamba si makarama ya kumbabisha mtu labda mazingira au mazingaombwe ya kumbabisha mtu akili ni jambo ambalo anaonekana mtu mustaqimu. Basi hii itikadi hii inamuokoa mtu mana wamurithu lilfawzi, inarithisha mtu kufuzu bisuhbatihim, kwa kusuhubiana na watu kama hao, kuwapenda. Mfano kama Alhabib Omar bin Sumait, mtu katambulika ndani ya hii Unguja na Pemba na Tanzania, bali na Sharq Afrika, bali na bara Arabu, bali ulimwengu ulimtambua, mpaka ulikuwa ulimwengu wa Kiislamu walimtambua Alhabib Omar. Hasa watu wakawa na itikadi naye mtu kama huyu ni mtu mwema, mpaka alikuwa makafiri wakimwona tu wamkubali mtu bwana huyu si mtu wa kawaida. Visa vingi na athari nyingi zake ambazo zinaelezwa na zimo ndani ya vitabu, na watu kukubali sasa kwamba huyu bwana ni mtu, kwa kuiona picha sema huyu mtu gani huyu? Nani huyu? Huyu mtu bwana alikuwa hivi kadha, sema unaonyesha mtu mwema huyu. Na kuna watu wamesilimu kwa picha yake. Ni habari za kweli wala si habari za uongo. Sasa mambo kama haya yanamuokoa mtu kuwapenda watu kama hao, watu ambao walikuwa ni wacha Mungu wa kweli, wako pamoja na Mungu saa 4:20, wao na Mungu, Mungu na wao, na Mungu naye akawachagua na akawapenda. Sasa anasema wamurithu lilfawzi bisubati, inarithisha mtu kufuzu kuwa pamoja na watu kama hawa, wa murafaqati, mnakuwa nao fi Dar es Salaam, katika nyumba ya amani kwa peponi. Lima, kwa yale yalokuja, lima warada, kwa yale yalokuja, almar'u ma'a man ahabba, mtu kwa pamoja na wale anampenda. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na Mtume sana mna watu wema, na hiyo itikadi zetu ziwe ni za kweli na mahaba yetu yawe ni ya kweli. Tayib, bas inna atadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika tu sisi tumeandaa jahannam kwa makafiri haulai wa ghairi, na wengineo, na wanafiki na washirikina. Nuzula ay hiya muaddatun lahum, ni maandaliwa kwa ajili yao wao tu jahannam. Kalmanzili almuaddi lidhaifi, kama pahala pa kushukia kwenye nyumba alioandaliwa mgeni. Akija mgeni hapa tumweke kwenye sehemu hii hapa nyumba hii, au kwa wepesi kama hizo hoteli zilizowekwa na lodging, kwamba mgeni akija asipate tabu, ashukie tu, bora yeye na pesa zake tu basi. Sasa hakuna masurufu wengine yote, maana muona mambo haya ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu wameandaliwa nao ni moto, ndio sehemu yao ya kushukia ni moto. Naudhu billahi min dhalik. Anasema qawluhu inna atadna ay hayyana, tumeandaa, wa ahdharna, na tumehudhurisha. Qawluhu haulai ay alladhina abadu almalaika, wale ambao wameabudu malaika, wa Isa, na kumwabudu Isa, wa Uzaira, na kumwabudu Uzairi. Qawluhu wa ghairi, na wengineo, ay min bakiyati kufari, na makafiri wengine wote walibakia, hata kama walikuwa abudu, wengine wanaabudu moto, wengine wanaabudu visanamu, wengine wanaabudu miti, wengine yani watu maajabu maajabu na ibada za ajabu ajabu. Qawluhu kalmanzili almuaddi lidhaifi, kama manzili, sehemu nyumba ambayo kushika mgeni, fa huwa istihzaun. Sheikh Ahmad Sawi anasema hii ni istihzai, kwamba ameandaliwa pahali pa kushuka, kumbe ni motoni. Hii ni istihzai. Wa sukhriyatun, na pia ni maskhara, wanachezwa shere bihim, kwa wao. Haithu summiya mahallu adhabihim nuzulan, kwa namna ambayo pameitwa pahala pa kuadhibiwa kwao kwamba ndio pahala pa kushukia, ni mashukio yao. Istihzaan hii pamoja na maskhara, kufanya sukhria. Wanuzulu ismu limakani dhaif, hii nuzul ni jina la pahala pa mgeni, au lima yuhayyau lahu, au ni jina la kitu kile anachoandaliwa mgeni. Nuzulan pia chakula ile pia ni Inaitwa nuzula. Nafikiri kituo kizuri hicho, tutakuja kuondoka. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Inshallah taala tutakuja kuondokea hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.